Katika majukumu ambayo tumebebeshwa na sheria ni kuwastiri wanawake wajane. Na sisi tukizungumzia wanawake wajane hapa kwetu, nafikiri tuna mfano mzuri, kwa sababu kama kuna watu waliathirika na kuacha wajane wengi ni sehemu zetu hizi za Ukunda, katika nchi ya Kenya, katika viunga vya Mombasa. Na mjane, tukisema mjane, kuna mjane mara mbili. Kuna mjane ambaye ameachwa pamoja na mayatima. Kwa hivyo kuwastiri ni kuwaoa, na ukiwaoa itakuwa pia umewalea mayatima. Na sisi tunajua thawabu kubwa zinamwangukia kwa mtu ambaye kwamba amewashughulikia mayatima. Alafu kuna wajane ambao hawakuachwa na mayatima, ni wajane tu peke yao. Hawa ni watu ambao kwamba ndoto zao kila siku zinawaambia nitaolewa lini? Kwa sababu mjane itakuwa wewe hujamsaidia, hata kama kila siku utampa 3,000 za Kenya, lakini usimuoe, itakuwa bado hujamsaidia. Tatizo lake sio pesa, tatizo lake ni ajisikie na mimi na mume. Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa, inabakia ni fadhila kubwa, kwa sababu ndio ulikuwa mwendo wa salafu saleh. Tukisema salafu saleh tunaanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, alikuwa akiamiliana vipi na wajane? Zama zake kulikuwa na wajane, maswahaba wakiuawa kwenye vita, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaoa. Sisi tukiangalia katika historia, wake wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuna mke amemuoa na yeye ni barobaro, ni Bibi Khadija, na mke ambaye kwamba wa kwanza amemuoa kwa ajili ya starehe ya kuburudika na Aisha. Lakini baki ya wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake ambao kwamba amewaoa kwa ajili ya malengo tofauti tofauti, na ukiangalia ni kwa ajili ya malengo ya kuwastiri. Yule kaolewa kwa sababu ya siasa ya watu kusilimu, na yule mwingine ameolewa kwa sababu ya kumstiri. Kina Ummu Salama, kina Sauda bintu Zum'a wameolewa kwa sababu ni wajane wastiriwe. Ikiwa kuna sunna njema, basi sunna hii ya hawa wajane kuwatafuta kuwastiri. Ni wengi ndugu zangu Waislamu, kama hatuwajui tuulizane. Siku moja alikuja mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kawaida sisi tunajua amekaa na wanafunzi wake masahaba. Yule mke akaonesha kwamba anataka aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitamka hasa, mimi nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia juu, akaangalia chini, ishara ya kwamba bado sijaridhika. Na si lawama, kwa sababu kila mmoja ana chake anachopenda kwa mke, na mke kuna kitu anakipenda kinamvutia kwa mume. Kwa hivyo ikaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajaingia raghba au desire ya kumuoa huyu mke. Maswahaba wako pale, sahaba mmoja akainua mkono akasema, ya Rasulullah, mimi niozeshe kama huna haja naye. Angalia wanaume hao, fuhul, simba, ambao kwamba wao wakati wote wako tayari. Maswahaba walikuwa hivyo, niozeshe ya Rasulullah. Na sisi hatuko hivyo. Kama mwanamke huyo angekuja katika zama zetu hizi, basi haje aseme shekhe, nataka unioe, alafu shekhe mimi nianze kuangalia chini juu kama kwamba sina raghba. Hakuna ambaye kwamba atainua mkono atasema niozeshe. Sisi tuko hivyo, ima kuogopa wake zetu nyumbani au kuogopa gharama za maisha. Na ikiwa ni kuogopa gharama za maisha, mbona maswahaba kiram hawakuwa hivyo? Na ikiwa ni hali za maisha, sisi tuna hali nzuri zaidi. Maswahaba hali zao za maisha zilikuwa vipi? Kama ni matajiri wanajulikana, kina Uthman bin Affan, kina Abu Bakar as-Siddiq na wengineo. Lakini wengi walikuwa ni maskini. Wengi kazi yao ni kukata kuni na kuuza kuni na tende na nini, hizo ndio zilikuwa kazi zao. Lakini kiasi kwamba mtu yuko hebu tuangalie huyu aliyeinua mkono aseme ya Rasulullah niozeshe mimi, alikuwaje hali yake? Mtume akamuuliza, je, una kipi cha kumpa wewe? Na mahari ya kumpa? Akamwambia Rasulullah, mimi sina chochote mimi, lakini nataka uniozeshe. Akamwambia nende nyumbani kaangalia, hata kama ni pete ya chuma yoyote, kitu cha thamani. Akamwambia Rasulullah, mimi unavyoniona sina mimi. Basi ikawa sina, ikawa sina, mpaka mwisho Mtume amekubali kumuozesha huyu bwana yule mwanamke, lakini amwambia, wewe umehifadhi nini katika kitabu cha Qur'an?
Akamwambia nimehifadhi baadhi ya sura. Akamwambia basi mahari ya huyu mke umfundishe hiyo Qur'ani ulionayo, umfundishe Qur'an, itakuwa ni mahari yake. Basi ikawa ni ndoa. Angalia maswahaba alivyokuwa wanawastiri wajane. Kina Saidina Ali, tahaddath anhu wala haraj, zungumza unavyotaka. Kama kuna sahaba na watoto wengi, Saidina Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wengi. Watoto wengi angewapata vipi kama hangeoa wake wengi? Na wale saraya, wale mateka ambao kwamba alikuwa akipewa. Zote hizi ni kutaka kheri, sio kuoa kwa sababu ya kutaka fakhri, kutaka kheri. Na wallahi ikiwa tutataka kheri, wajane wapo, wanataka kuolewa, wanataka kustirwa, kila siku ndio nyimbo zao. Al-Hasan ibn Ali alikuwa akioa sana hapo Kufa, hapo Baghdad, akioa sana, akioa na kuacha, kuacha kwa sababu zao, kwa sababu kuacha pia kupo, lakini kwa sababu zao. Basi watu wa Kufa wakasema sisi Ali akasema, akawaambia watu wa Kufa, msimuozeshe tena mwanangu kwa sababu anaoa sana. Watu wa Kufa wakasema sisi twampenda Hasan, tutamuozesha mpaka aseme basi, tutamuozesha mpaka aseme basi. Sasa ndugu zangu, tukisema hivi katika hadithi hii ambayo kwamba tutaka kuizungumzia, ya kwamba huyu bwana amemuoa mke na mahari hana, akaambiwa mfundishe kitabu cha Qur'an. Sasa naongeza hapa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe alihimiza watu waoane, sio kwamba hakuna mahari. Mahari yapo, kwa sababu mahari ni wajib katika ndoa, si nguzo, lakini wajib. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kwa njia ya lazima. Kuna wanawake huolewa na mahari yakatajwa, basi yule bwana amesema 20,000, zikianzwa 5,000 wasalam, basi mpaka sasa mtu ameolewa miaka 20 bado mahari yake hajamalizwa. Ni sisi wanawake tuyadai mahari kwa wale barobaro bwana, lazima tuyadai mahari, na sisi barobaro lazima tuwalipe mahari yao wake zetu, kwa sababu ni ahadi ile. Na sisi na nyinyi wanawake hamdai mahari mpaka mkosane. Amekuja ofisini amekosana na barobaro, asema tena pia hakunipa mahari yangu. Yani mahari yanakumbukwa wakati kuna matatizo, lakini wakati kuna raha, umenunuliwa nyama T-bone na sarara na samaki, yani hutaji mahari kule nyumbani. Lakini wakati mmekosana, nataka mahari yangu. Sivyo, mahari ni haki yako, kila siku namdai. Baba, mahari yangu. Labda utanazal, usamehe. Ukisema nimemsamehe, nimekusamehe yale mahari, basi kwisha. Wengine huja ya kwamba bwana akifariki, sasa ana mahari anadaiwa, atafanyaje? Au bibi amefariki, ana mahari yake anadai, atafanya ya, lakini mpaka afariki. Kwa sababu gani mpaka afariki? Sasa Mtume swalla sallam alikuwa akitaka kuunderline katika hadithi hii ya kwamba kuoana sio lazima mahari mengi. Akasema katika hadithi nyingine, inna a'dhama an-nisa'i barakatan aisaruhunna mauna. Hadithi imekuja kwa lafzi nyingi, a'dhamu an-nisa'i barakatan aisaruhunna muhuran au mauna au maharan, imekuja kwa matamshi mengi tu, lakini maana ya hadithi hii Mtume anasema mwanamke mwenye baraka zaidi ni yule ambaye kwamba ataoleka na mahari machache au na gharama chache. Hii gharama tunaweza tukaitafsiri. Je, inakusudiwa gharama mahari? Inaweza kuwa inakusudiwa gharama ndogo, gharama ya wakati wa ndoa, na haya maudhui tushayaelezea wakati mwingi. Harusi zetu zina gharama, haifai, haifai, haifai. Harusi zetu twajitia gharama siku moja tu, lakini harusi twaitia gharama. Hizi ni katika nasiha ambazo kwamba lazima zibakie kwenye vifua vyetu kama jamii. Hayo mambo twayaona sisi. Watoto wanataka kusoma, wako majumbani, hawalipii fee, na kila anayeulizwa anasema hana, familia wote hawana, kila mmoja amekata tamaa, watoto wasisome, si madrasa si shule. Lakini angalia harusi itakavyofanywa siku tatu. Na huyo mwanamke ikifika hiyo harusi, vile alivyokuwa na kichaa, atafuta madera ya harusi, ataka madera harusi moja madera manne, hili dera la kuchagulia mchele, hili dera la kutokea kwenye nikahi, hili dera la kusindikiza sijui bwana harusi, hili la yani vurugu mechi, vurugu tafran, kwa sababu yani ile harusi imekuwa ni kama kwamba ni kichaa. Ni vitu vimetuingia kwenye akili zetu. Harusi ni siku moja tu. Kwa nini iwe na gharama? Kwa nini iwe na gharama harusi zetu? Sasa Mtume swalla salam anasema mwanamke mwenye baraka zaidi. Baraka ni nini? Baraka ni ule utulivu. Mmeoana lakini kuna utulivu katika ndoa. Maisha yenu hamna, lakini hakudaiwani watu. Mwanamke hadai, hana kelele.
Mwanamume ametoka amepata, akirudi, mke wangu nimepata mimi, shukrani, alhamdulillah. Mke wangu nimekosa leo, Mwenyezi Mungu atatupa. Huyu ndiye mwanamke mwenye baraka. Mwanamke mwenye baraka hapekesheni mifuko ya mume. Mume amekuja, yani kitu cha kwanza yeye anza kusearch mifuko ya mume. Na mwanamume anampa, anasearch mifuko ya mume, ataokota kitu gani? Hii sio baraka. Baraka ni mwanamke ambaye kwamba anavumilia. Mwanamke mwenye baraka ni mwanamke ambaye anamuhifadhia mume wake. Anamuhifadhia mume wake anapoondoka, anaingiza nyumbani mtu ambaye kwamba mume wake yuko radhi naye. Mwanamke mwenye baraka huyo. Mwanamke ambaye kwamba hana baraka ni mwanamke ambaye kwamba anaenda kinyume cha hapo. Aingiza mtu nyumbani ambaye kwamba mumewe hamtaki. Madai kila siku, ukija wewe umechoka, una stress, unadaiwa kuna harusi ambayo kwamba inakuja, nataka rinda, nataka abaya, nataka ni mwezi wa Ramadhani unamalizika, mimi hapa sitofanya hivi mpaka nipate abaya. Haya ni mambo ambayo kwamba tunayaelewa, na hawa ni wanawake ambao kwamba hawana desturi. Sasa Mtume anasema wanawake ambao kwamba wana baraka kubwa ni wale ambao kwamba gharama yao ni ndogo wakati wa harusi, ima mahari. Sasa tukisema hivi, ndugu zangu Waislamu, tukisema mahari gharama ndogo, kila watu wana mahari yao. Gharama ndogo, hatujasema kwamba mwanamke asidai furniture ambapo kwamba ina gharama mfano 100,000, 70,000, 150,000, hatujakataa. Tukisema mahari madogo au gharama ndogo ya kwamba mwanamke pengine asiseme mimi nataka seti ya dhahabu, seti ya dhahabu kwamba gharama yake ni 100,000 za Kenya na 20,000, hatujasema hivyo. Kila watu wana mambo yao, wana maumbile yao, hiyo ipo. Lakini sisi tunasema hii gharama ya kulazimisha, ya kwamba harusi lazima iwe na gharama, mwanamke ana gharama kubwa. Na sisi tukisema hivi, ndugu zangu Waislamu, hatusemi kwamba kama dada zetu wa sasa ambao kwamba hivi sasa mtu aweza kuwa azungumza na barobaro ataka kuolewa, lakini sasa umefika unamuuliza mahari ni kitu gani, umeenda kumuozesha, akwambia mimi mahari yangu nimetaka juzuu na msahafu. Yani hapo afikirie labda amefanya Uislamu sana, mimi nataka juzuu 2 na msahafu mmoja na kiswala kimoja. Haya ndio mahari yako bibi? Mahari yangu. Mimi mwenyewe bidhat mahari ya binti yangu nataka niyajue. Nataka binti yangu ametaka mahari kiasi gani, na mahari wanachuoni wanavyosema inataka iwe kitu cha thamani. Tunaona katika hadithi hii Mtume kamuuliza yule bwana, wewe umehifadhi kitu gani? Kamwambia nimehifadhi Qur'an. Kamwambia mfundishe. Na hivyo hivyo mahari inaweza kuwa mimi nitakufundisha cherehani, nitakufundisha ushone, mahari hayo kitu cha gharama. Mahari yako bwana, mimi nitakupeleka hija. Mahari yako bibie, mimi nitakupeleka umra. Vitu kama hivi, vitu vya thamani. Sasa msahafu na juzuu ni vitu vya thamani, ndiyo vina thamani, kama ikhtilafu ilivyokuja kwa wanachuoni ya kwamba je, juzuu na msahafu ni vitu vinaingia kwenye thamani? Ndiyo, kwa sababu ni vitu vinauzwa, ni vitu vinauzwa, vina thamani. Lakini sasa hivi sasa mimi nilivyopeleleza ni kwamba kuna misahafu ambayo inatolewa bure kule Mujamma Al-Malik Fahad Al-Madina inatengeneza misahafu, imeletwa, imeandikwa la tubau tuwazza'u majanan, they are not for sale. Hizi sio za kuuza, ni za kwa hivyo inamaanisha mimi nikipata boksi 10 za misahafu na boksi 2 za juzuu, kuna ndoa hapo karibu 20 hapo. Kazi yangu ni kuchukua misahafu 5, na yule bibi amesema ataka mahari ya msahafu nikambandike nayo, na ndoa nyingine nichukue misahafu 4, na mwenzangu amekuja pale naye ameambiwa msahafu na kiswala achukue msahafu. Yani kwa hivyo ndoa iwe namna hiyo. Tunawaoa mabinti na tunawanyima haki zao kwa sababu hawaelewi. Hawaelewi mahari. Baba zetu lazima yasimamiwe. Mabinti kudai msahafu ni haki yako sawa sawa, kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutukuza maneno ya Mwenyezi Mungu, na yana thamani. Lakini kuna misahafu, kuna juzuu sasa zapatikana bure bwerere. Hebu wakati wa kutaja juzuu, tafadhali tanabba, mwambie nataka juzuu 5 na mimi nataka seti ya dhahabu, nataka misahafu 2 na kiswala, lakini na 10,000 au na 3,000. Hizo ndio hizo tunaziozesha. Hata jana tumeozesha ndoa, lakini hapo kuna misahafu, kiswala na pesa. Haya ni mambo lazima tutanabba. Masala ya binti tumwachie peke yake, amezungumza na barobaro, asema mimi mwenyewe nataka misahafu miwili, mwenyewe nataka misahafu miwili na juzu 2. Yeye afikiria mwenyewe hapo amefanya dini kabisa, hapo hataki kusumbuliwa. Lakini kumbe barobaro akiondoka hapo acheka, nimepata mwanamke ambaye hana wasiwasi, mimi nitaenda kuchukua ile misahafu mimi nije nimpige nayo iwe ndoa imalizika. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba lazima tutanabahi nayo.
Na tuyarekebishe ili tuweze kuikuza jamii yetu. Mahari ni nini? Mahari ni kitu ambacho kwamba kimefaradhishwa kwa mwanamume kuitukuza ile ndoa kwa sababu ya yule mwanamke kufungua mwili wake, kukufungulia wewe. Sasa ile ada ile isiwe ni ya bure, na ndio unaambiwa usioe mpaka uwe umeanza kitu. Asiende mwanamke kukufungulia mwili wake bure, lazima kuwe na kitu ambacho kwamba kinamtukuza. Mahari sio kumnunua mwanamke, mahari sio bei ya mwanamke. Mwanamke hanunuliwi kwa 3,000 au 20,000 au hata 100,000. Mahari ni ada ya kutukuza ile ndoa, ya kutukuza mwanamke. Salamu alaykum.